Kikosi maalum cha usimamizi wa uchaguzi mkuu ujao hii leo kilifanya kikao na Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC kuweka mikakati ya kuendesha uchaguzi mkuu wa haki mwaka ujao. Kulingana na mwenyekiti wa kikosi hicho, Jaji Mkuu Martha Koome, idara ya mahakama inapania kuunda koti spesheli za kushughulikia kesi za uchochezi.
We are looking at setting up this in 5 locations: Nairobi, Mombasa, Nakuru, Eldoret, Kisumu, and if need be, we identify other hotspots, we will operationalize a court.
Jaji mkuu ameagiza mahakama kuwa kesi zote zinazohusishwa na uchaguzi sharti zikamilike katika muda wa siku 90.
Our judges or magistrates, under whose dockets those cases fall, will be determined as soon as possible.
Kwa upande wake, waziri wa usalama Fred Matiang'i amedokeza kuwa wanasiasa watagharamika iwapo wafuasi wao watazua vurumai kabla au baada ya uchaguzi.
We have noted cases of some skirmishes and violence in parts of the country involving campaign meetings and so on. No one is allowed to do this. We have taken people to court this morning over the incident that took place in Busia.
Hata hivyo, tume IEBC imelalama kuwa wapiga kura wapya 760,000 pekee ndio wamesajiliwa kwa sasa badala ya wapiga kura milioni 4.5 waliotarajiwa.
It's a very low turnout. I know Kenyans will normally wait until last minute to come out. So your last minute now is now, because we are closing on 2nd of November. So my appeal is to Kenyans, please come out in large numbers and register, because this is your only chance as the commission is coming near you.
Zoezi la kusajili wapiga kura wapya litafikia kikomo tarehe 2 mwezi ujao, IEBC ikionekana kufeli kufikia idadi iliyotarajiwa. Giverson Maina, K24, Nairobi.